Mambo vipi East Africa, wabunge karibuni tena kwenye Original East Media. Hapa ndo chimbo la story zote za town. Kwanza kabisa mkumbuke sisi ndo tulivujisha video za mafunzo ya ndoa ya Ben Pol na Anerlisa, na sisi ndo tulivujisha swala la Ben Pol kuwa bisexual. Basi bwana, kisanga kimetokea jana usiku baada ya Ben Pol kuingia live akiwa amelewa na kuongea vitu visivyoeleweka. Bidada Anerlisa ambaye ni official wife wa Ben Pol akaamua kuyamwaga yote hadharani kupitia Insta story yake ambayo aliandika hivi: "Somebody asked me if I was aware that my husband was live talking about things she couldn't understand. She even sent me a screenshot. Unfortunately, I never got to watch. But just to make it clear that we are not in good terms." Story ambayo ilikaa kwa muda mfupi kabla yeye kuifuta. Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa Anerlisa na Ben Pol kuingia katika mgogoro, maana baada ya harusi yao tu, kipindi cha corona, waliingia katika msuguano mzito baada ya Anerlisa kufuma message ya mshikaji akimwandikia message Ben Pol, message ambazo zilikuwa za kimapenzi ambazo iliashiria moja kwa moja kwamba Ben Pol ni bisexual. Lakini licha ya hivyo, kumekuwa na constant misunderstanding kwa sababu ya baby mama wa Ben Pol ambaye amekuwa akileta kila drama mara kwa mara. Tunasikitika kuona penzi hili limeyumba. Ben angetulia, angekuwa bilionea. Je, wewe kama mdau wadhani kisa cha ugomvi wa wanandoa hawa ni baby mama au bisexuality? Endelea kwa karibu tukuletee mikasa yote. Hadi wakati mwingine, endelea kusubscribe YouTube channel yetu. Ciao.